Ya wafanyabiashara wanafanya makosa mengi wakati wa kuanzisha biashara ya bajaji. Unapofanya makosa mengi wakati wa kuanzisha biashara ya bajaji, matokeo yake ni biashara kuyumba na hata kufilisika kabisa. Video hii nitaeleza jinsi ya kuepuka kufanya makosa 12 wakati unaanzisha biashara ya bajaji. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Kama unataka kuanzisha biashara ya bajaji yenye mafanikio, inabidi uepuke kufanya makosa 12 yafuatayo. Kosa la kwanza ni kushindwa kuchagua ruti ambayo ni nzuri kwa kufanya biashara ya bajaji.
Hakikisha kuwa unapata ruti nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna abiria wa kutosha kufanya biashara ya bajaji.
Kosa la pili, kutochagua kundi la abiria la kuwapa huduma.
Fanya uamuzi ni wateja, ni abiria gani unataka kuwahudumia. Je, ni wanafunzi au wafanyakazi au wafanyabiashara au watu wenye kipato cha kati na wale wenye kipato cha chini.
Kosa la tatu ni kutofahamu mahitaji ya abiria ambao umewachagua.
Fanya interview na abiria kufahamu mambo yafuatayo: aina ya bajaji ambazo wanapenda au abiria, aina ya vivutio katika bajaji ambavyo wao abiria wanapenda, kiasi cha nauli ambazo bajaji huwa wanapenda kwa ruti zinazofanya hizo kazi, muda wa kutoa huduma wa bajaji kwa abiria, yaani kama kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku.
Kosa la nne ni kutokuwa na idadi ya bajaji za kutosha abiria ambao wako kwenye ruti ulioichagua.
Idadi ya bajaji zisiwe nyingi kuliko idadi ya abiria katika ruti ambayo unafanya kazi. Lakini pia zisiwe chache hivyo kukosa fursa ya kufanya biashara. Kwa hiyo inatakiwa una balance. Zisiwe bajaji ambazo ni nyingi na hivyo kukuta kuwa unakosa abiria au unapata abiria wachache, na zisiwe chache kiasi ya kosa kukawa na msongamano wa abiria.
Kosa la tano ni kutofanya makisio ya mtaji wa biashara ya bajaji.
Makisio ya mtaji ni pamoja na moja ni gharama za shughuli za bajaji, lakini pili ni gharama za kununua vitu kama mafuta, kununua vipuri na vitu kama hivyo. Na tatu ni gharama za uendeshaji kwa ujumla, kulipa mshahara wa mfanyakazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna gharama za aina tatu hapa ambapo inabidi ufanye makisio.
Kosa la sita ni kutokuwa na hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya bajaji.
Hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya bajaji inabidi uwe na dira kuhusiana na hiyo biashara yako, yani unaweka dira, yani maono ya biashara unataka iweje baada ya miaka miwili au mitatu. Lakini kuhusu swala la pili ni dhamira, lazima udhamirie, yani uweke nguvu kuhakikisha kuwa hayo maono uliyoyaweka yanatekelezeka katika biashara ya bajaji.
Kosa la saba ni kutofahamu mahali ambapo unaweza ukapata aina nzuri ya hizo pikipiki za bajaji kwa ajili ya biashara.
Ni muhimu kufahamu mahali gani unaweza ukanunua au ukapata bajaji ambazo ni nzuri na lakini pia bei zake ziko nafuu, kwa sababu hivi ni vitu vya muhimu sana. Ubora wa hiyo bajaji au pikipiki ya bajaji, Lakini pia pesa ambayo unanunua, kwa sababu ikiwa pesa iko juu sana inaweza ikasababisha na wewe sasa ukaanza kupanga bei ambazo ziko juu sana.
Kosa namba 8 ni kutoweka vivutio kwa ajili ya abiria wa bajaji.
Hakikisha kuwa una bajaji yako inavutia abiria kwa kuweka vitu vinavyovutia kama vile muziki au hata ukawa na redio mle ndani na kadhalika. Kwa hiyo weka vitu ambavyo vinaweza vikawashawishi wateja au vikawa vivutio kwa abiria wako.
Kosa la 9 ni kuajiri wa dereva, madereva wa bajaji ambao sio wazuri kwa kuhudumia wateja au abiria.
Ajiri madereva ambao watakuwa wanatoa huduma nzuri kwa abiria na wawe nadhifu na ambao wanaongea vizuri na abiria. Pia wawe wanapendeza kutokana na aina ya mavazi wanayovaa na wawe wachangamfu kwa ujumla kwa abiria. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vitakavyoweza kusaidia sana bajaji zako kuwa zinakuwa maarufu.
Kosa la 10 ni kutokuwa na nauli ambazo zenye mvuto kwa abiria, yaani unatoza nauli kwa abiria ambazo hazina mvuto.
Hakikisha unapanga nauli katika ruti zako ambazo zitakuwa za chini, lakini zisiwe za chini sana kiasi ya kusababisha unapata hasara, lakini pia zisiwe ziko juu kiasi ya kufanya sasa abiria washindwe kuzimudu na wawe wanakukimbia na wao wanakwenda kwenye bajaji nyingine.
Kosa la 11 ni kutotengeneza business plan ya biashara ya bajaji.
Ni muhimu utengeneze business plan kwa sababu business plan itakuwa ni kama mwongozo wa jinsi ya kuanzisha biashara ya bajaji ili iweze kupata mafanikio na kuwa endelevu. Kwa hiyo ni muhimu sana unapotengeneza business plan, kuna maswali mengi yatajitokeza ambayo inabidi uyapatie majibu. Na hapo ndio utakavyoweza kuanzisha biashara yako ya bajaji ambayo itakuwa na mafanikio makubwa.
Kosa la 12 ni kutotengeneza hesabu za biashara ya bajaji.
Ni muhimu utengeneze hesabu za biashara bajaji. Unapotengeneza hesabu za biashara zitakusaidia kuonyesha kama hiyo biashara yako ya bajaji inapata faida au inapata hasara. Lakini pia inakuwa ni vizuri kwako kuweza kufahamu mtiririko wa fedha katika hiyo biashara. Lakini pia kuna swala zima la kuweza kuona kama mtaji wa biashara unapanda au unashuka tangu ulivyoanzisha. Kwa hiyo utengenezaji wa hesabu za biashara utakusaidia kuweza kufahamu hayo mambo yote niliyoyaelezea.
Tumefika mwisho wa video yetu ambayo leo tulikuwa tunaangalia mambo 12 au makosa 12 ya kutafakari wakati unaanzisha biashara ya bajaji. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.